Anaitwa Mashmum Nur, mkazi wa Arusha, ni mtoto wa mwisho kati ya watoto wawili waliozaliwa katika familia yao. Mashmum ni binti mrembo ambaye amekuwa akiwavutia watu wengi sana kutokana na kipaji chake cha kuweza kuitumia pikipiki yake aina ya Yamaha MT-10. Akizungumza na Swahili Media, anatuelezea ilikuwaje na kwa nini yuko hapa.
Kwa jina naitwa Mashmum Nuru, ni mkazi wa Arusha na Mererani. Mimi nimejifunza kutokana na lifestyle ya babangu zamani. Alikuwa anapenda sana mambo ya pikipiki, magari. Kwa hiyo nikaona na mimi nijiingize huko, ni kitu ambacho nimekuwa nimejijua tu. Ni babangu ndo alinifundisha kuendesha pikipiki. Akaya nini, mimi nilikuwa mdogo sana, hata kiasi kwamba hata ile steering kuishika hivi ikawa ni yani so sana. Kwa hiyo kadri jinsi ninavyoendelea kukua naendelea kujua, naendelea kujua. Almost nina kama miaka mingi sana toka nikiwa na miaka 9. Pikipiki yangu ya kwanza kuendesha ilikuwa ni hizo XR zamani sana. Lakini sasa hivi naweza nikaendesha GS, hizi BMW, CC 1250, CC 1200, CC 1300 na mara nyingi huwa naendesha MT-09 na MT-10. MT-09 ina CC 900 na MT-10 ina CC 1000. Na zote na uwezo wa kusafiri nazo nikaenda popote ninapohitaji. Yaani kwanza mimi nimejifunza, sijajifunza na pikipiki ndogo. Unajua ukijifunza na pikipiki ndogo pia unakuwa hata una ule uzoefu. Kwa hiyo mimi nimeendesha pikipiki kubwa, yani zile ndefu za zamani zile XR. Kwa hiyo kadri ninavyoendelea kukua nazidi kujua pikipiki, nazidi kuwa na experience nazo mpaka nikaja kufikia huko. Ina maana ni vitu ambavyo ninatamani kila siku kuendelea kujifunza zaidi, hata zaidi ya hapa nilipo. Kwa kweli yani kuna wengine anasema mwanamke, lakini mimi naona watu wengi wanawake wa mama tena wanapenda, wanafurahi, wale wazee wa baba wale wanafurahi wakiniona, wanaenjoy, watoto pia wadogo. Kwa kweli mimi huwa nasafiri sana. Naweza nikatoka labda Arusha to Dar es Salaam, Arusha to Dodoma, Morogoro, Dodoma, Arusha, hizo trip zote huwa nazifanya. Kwanza nakuwaga na raha. Nikijua leo nasafiri huwa nasikia raha. Najua tu leo kesho nasafiri. Kwa hiyo huwa najiandaa hata kisaikolojia. Nilisafiri na MT-09 kutokea Dar es Salaam to Arusha. Nilitumia kama masaa saba. Masaa saba. Kwa sababu pia nilikuwa peke yangu. Unajua ukiwa peke yako hata barabarani unakuwa ile hauna ile mood ya ni kwamba tu ukisimama mahali unafanya vitu vyako, let's say unakula chakula. Kwa hiyo nikaa sina haraka, kwa hiyo siku nilifika kwa masaa 7 yani.
Labda familia yako au marafiki zako wamepokeaje hobi yako ya kuendesha pikipiki?
Marafiki zangu huwa wanapenda, wanafurahi. Yaani wanafurahi sana. Lakini tukija kwenye upande wa familia yangu, kuna kuwaga na complain, yani sitaki nataka, yani wakogo kama ile yupo alafu hawapo. Mama yangu mimi huwa mara nyingi hafurahii, yani ni kitu ambacho sio kwamba anakipenda, lakini kwa sababu mimi ndo ni mtoto wake pia ndo nishachagua kuwa hivyo, kwa hiyo no way. Ananiambiaga jistiri. Jistiri, ukianguka usidhalilike. Yani nguo isichanike sana nika hivyo. Maana unajua ukiwa unaendesha safari ndefu unatakiwa uvae zile nguo ngumu, nguo ambazo zina guards kwenye magoti, huku pembeni, huku mgongoni, huku mabegani. Yeah. Kwa kweli mimi sina baba. Babangu alishafariki. Asante. Kwa sasa hivi pikipiki ninayoendesha ni MT-10. Ina kama milioni used, lakini kama milioni 24 na usajili pia. Yaani pamoja na usajili. Matamanio yangu, kwa sababu mimi napenda heka heka. Natamani kuwa na GSCC 1300 BMW. Cha kwanza ile pikipiki, cha kwanza kuna button pale, unaweza kama unaendesha safari umechoka sana, unaweza tu kaibonyeza ikawa inajiendesha yenyewe. Hicho ni cha kwanza kwenye GS. Cha pili, na uwezo ukaipandisha jinsi kutokana na wewe urefu wako unavyotaka, unaweza ukaishusha na ukaipandisha. Kwa kweli gharama yake ni kubwa sana, kama milioni 80 hivi mpaka 90. Kwa mtu ambaye yani ananifanya ananimotivate, ni mmoja tu, anaitwa Sarah. Somebody Sarah. Ni mtu wa nje lakini sio Mtanzania. Yani vile anavyokuwa na drift, anavyokuwa na nyanyua pikipiki, yani ana zile mbwembwe zake, yani Sarah is the best. Changamoto, shai kupata ajali. Niliingia kwenye Kwenye bajaji nilikutana na wale bajaji wale wa mtaani, wale wananyanyuaga vibajaji vinakaa upande. Sasa hakuniona, na kile kibajaji sio kikinyanyua lazima kiende site nyingine afu ndo kirudi huku kwake. Kwa hiyo labda yeye hakuniona, nikaingia kwenye kioo cha mbele. Na uzuri ni kwamba hivi hizi helmet, hizi jackets zinasaidia. Yeah. Mimi ni Mtanzania, labda kwa sababu ya labda muonekano au labda wameshazoea, labda watu wanaendeshaga pikipiki kama hizi sio Tanzania, ni watu wa nje labda. Unajua kwenye mitandao kuna watu wa kila namna. Kwa hiyo huwezi kumpangia mtu anaweza kukuongelesha kitu gani. Kwa hiyo unamwacha tu mtu aongee the way yeye anavyojisikia kuongea. Kuna zile komenti, umeolewa. Mwanaume wako anakuruhusu uendeshe, sijui anakuruhusu hivi, sijui nini. Zile komenti huwa ni zipo, lakini siwezi kuzikwepa. Yeah. Lakini ni komenti ambazo huwa sizipendi. Kwa kweli yani fursa zinakuja nyingi sana. Labda let's say kuna mtu anakuja, labda Mashmum tufanye kitu hichi, labda Mashmum tangaza kitu hichi. Kwa hiyo siwezi kutangaza mimi kama mimi, lazima niwe na usafiri wangu kwa sababu yeye amenitafuta kwa sababu labda mimi ni biker. Kwa hiyo amenitafuta kwa ajili ya pikipiki ili nikiweza kufanya let's say tangazo nini ijulikane kwamba this is Mashmum.
Kuna wasanii wote walishawahi kutokeza ku DM kutaka uonekane kwenye video zao?
Hiyo ipo, wako tu wengi tena. Lakini sasa kutokana na mazingira ya familia yangu hawawezi kunikubalia mimi. Ishai kutokea fursa kama hiyo nipelekwe nje, lakini nikawa mimi pia naogopa kwa sababu wale siwajui, hawanijui. Ni ile mtu umekutana naye mtandaoni, wanakuomba, wanakuambia. Kwa hiyo nilivyokosa mtu wa kunisimamia, nikaona tu nikaacha ikaenda tu hivyo. Huwa hicho kitu huwa nakiwaza kila siku. Kila siku huwa nakiwaza na natamani siku moja, yani niwe mimi ndo mwanamke wa kwanza Tanzania. Yani kuisimamisha, yani kuonekana kwamba hata wanawake pia wanaweza. Mimi huwa ni mtu ambaye nafanya adventure sana sana. Na ni mwanamke ambaye niko peke yangu Tanzania nzima. Natamani siku moja nipate wanawake wenzangu niende nao na mimi adventure. Nisiwe mimi ndo mwanamke peke yangu Tanzania. Nimeshawahi kwenda hii Arusha to Dar ipo tu hiyo. Nimeshawahi kutoka Dar es Salaam to Mozambique. Nimeshawahi kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Babati, Kondoa to Arusha. Yeah. Cha kwanza hizi nguo tunazovaa ni nguo kwanza nzuri ambazo zina uwezo wa kukinga baridi na zina guard pia huku mgongoni, kifuani, mikononi. Yeah. Kwa watakaye taka kufanya tangazo na mimi au biashara na mimi, azingatie tu hofu ya Mungu na nidhamu inatosha. Na akaunti ya TikTok na Instagram Mashmum Nuru. Kama serikali ingeamua kuwapa nafasi wanawake kwenye upande wa hizi pikipiki, ndio, kwa sababu naamini kuna wapo wengine ambao hawajulikani lakini wanaendesha pikipiki, wana ride vizuri sana. Huenda hata wengine wanasafiri, lakini kwa sababu ya media zao labda zingine hazionekani au wengine hawana smartphone hivyo. Kwa ushauri wangu ningependa tu tupewe fursa kidogo, tuoneshe uwezo wetu.
Kwa Tanzania labda ushawahi kuona mdada anaendesha pikipiki kama wewe?
Wapo, lakini yule ambao namuona kabisa eti huyu bado sijaona. Yeah. Mimi nishasema mara ya kwanza anaye ni motivate ni Sara, dada mmoja hivi wa nje. Yeye ndo amenifanya hata sasa hivi nanyanyua pikipiki, naweza kunyanyua pikipiki kutokana na vile jinsi ninavyomuona. Naona hata mimi ninaweza nikaweza. Kwa hiyo the way ninavyozidi kujaribu, the way ninavyotamani, ndio jinsi ninavyoendelea kujua pikipiki. Hapana, kwa sababu niko peke yangu, sina mtu ambao labda unaweza kusema nitashindana naye au nitaonyesha uwezo, kwa sababu wale ni wanaume kwa wanaume. Yeah. Na pikipiki zile za mashindano ni tofauti na hizi ambazo sisi tunaendesha. Zile zinatakiwa ziwe zile za motocross, zile dirty bike.